Na Kenya inasonga mbele. Nairobi hoye!
Kitambo tufike 2027, kipindi cha kupiga kura, presha ya Rais Ruto itakuwa imepanda kuelekea kiwango cha juu, kwa sababu Wakenya watakuwa wamemuonyesha wazi karibia wote kwamba hawamtaki. Leo siku ya Jumatano, mwezi ni wa pili, tarehe 25, 2026, Rais William Ruto alikuwa Kabete, Nairobi County, mahala ambapo alienda kuangalia nyumba za bei nafuu, ukipenda affordable houses, na niliweza kukueleza jinsi ambavyo lile shamba lilivyo na utata, kilichosababisha wananchi wakampigia kelele wakimuimbia one term, au ukipenda mwizi, wakamuimbia tena vile vile wewe ni muongo. Katika kanda hii nimeweza kurudi tena, mpenzi mtazamaji. Sasa akiwa anaondoka upande wa Kabete akaelekea kwenye mitaa ya Nairobi, akaona ni heri aweze kuwasalimu watu jinsi ambavyo William Ruto anapenda crowd, ili kuambia viongozi wa upinzani ambao wako Kisii kwenye mikutano ya siku ya tatu kwamba hata yeye yuko na watu. Unajua President Ruto akiona upinzani wako na mikutano kubwa kubwa, hata yeye anatafuta kitu kidogo angalau ataenda akiangalie, alafu aingie ahutubie wananchi. Wabunge wa Nairobi wakaweza kumobilize crowd mahala ambapo William Ruto alikuwa anaenda kuwahutubia. Alipofika na alipoanza kuzungumza, wananchi walianza kuondoka. Anawaambia, oh, nimeweza kuajiri walimu 100,000. Wananchi wanaondoka. Anawaambia, oh, nimeweza kujenga madarasa 23,000. Wananchi wanaondoka. Anawaambia, oh, sijui tumeweza kutatua CBC. Wananchi wanaondoka. Anawaambia, oh, nimeweza kuunda new funding model ya university. Wananchi hawamsikilizi, bali ni kuondoka, wanaondoka.
Vumbi na tuondoe mambo ya matope, ndio Nairobi iwe capital city ya Kenya na iwe ni mahali ambapo pako na usafi na Kenya inasonga mbele. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Nairobi, sawa sawa, ile matatizo tulikuwa naye ya elimu tumeyatatua. Tumeajiri walimu 100,000, tumejenga madarasa 23,000, tumenyorosha CBC, tumeweka new funding model ya kuhakikisha watoto wetu wanasoma university na wanasoma katika TVET colleges.
Wapenzi watazamaji, wewe unaingia kwenye mitego ya William Ruto eti kwamba ameweza kuajiri walimu 100,000. Unaingia kwenye mtego wa William Ruto eti kwamba ameweza kujenga madarasa 23,000. Ruto ni muongo, muongo wa mwisho. Hawa walimu ambao anasema eti kwamba ameajiri walimu 100,000 hata hawajafika 100,000, bali ameweza kuajiri hao walimu hao wa CBC au ukipenda Junior Secondary School ambao wako kwenye mkataba wala sio permanent job. Na unaelewa hao walimu wa Junior Secondary School wanalipwa 17,000 huku mwalimu mwenye ameajiriwa permanent at least anapokea zaidi ya 45,000, 30 kulingana na zile subject ambazo anafunza. Sasa hao walimu wenye wanalipa 17,000 wakikatwa ushuru, kitu ambacho anaenda nyumbani kidogo. Siku hizi unaelewa walimu wengi wametumwa sehemu mbalimbali, hawafunzi karibu na nyumbani, inabidi aweze kutafuta rent house. Unaona hizi pesa kidogo ndio hata unatoa ulipe rent house nyumbani, watoto na wao wanahitaji kusoma. Na William Ruto anasema kwamba ameweza kuajiri walimu, si ndio? William Ruto anataka kutumia swala la walimu kuwa campaign tool mwaka ujao, kwa sababu walimu hawa tangia walipoajiriwa kwenye vibarua vya Junior Secondary School waliambiwa kwamba watakuwa confirmed mwaka uliopita.
Lakini President Ruto anategea next year awa confirm, awaambie sasa, si unaona niliwaajiri, sasa mnipee kura. Anyway, katika kanda hii mpenzi mtazamaji, naomba niweze kuangazia mambo machache sana ili nimalize. Tuelewe ni kwa nini wananchi William Ruto alipokuwa anazungumza, licha kwamba walilipwa na wabunge waende kumsikiliza William Ruto ili picha ipigwe, iweze kuonekana kwamba William Ruto na yeye yuko na wafuasi Nairobi, kipindi ambapo Gachagua, Matiang'i, Kalonzo, Wamalwa, Martha Karua, Munya wapo Kisii, mahala ambapo wanazidi kutetemesha serikali. Kwanza kabisa, kabla sijaweza kufungulia kanda ama kabla sijaweza kufungulia jamvi la kukueleza, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali like video. Ukilike video hii, video inaenda mbali. Subscribe kama wewe ni mgeni, mambo yatakuwa bomba kabisa. Number one ni gharama ya maisha ambayo inazidi kupanda kila siku. Kuna penye nimeona, najua nyinyi hamjajua, lakini kuna penye nimeona ikisemekana kwamba mafuta yataongeza hivi karibuni tena. Bei ya chakula unajua imeweza kuongeza, lakini mafuta yataenda kupanda sasa kuanzia mwezi ujao ninafikiri. Kuna penye nimeweza kusoma hiyo article. Sasa gharama ya maisha imeweza kupanda kutokana na bei ya juu ya mafuta, bei ya juu ya umeme. By the way, ni wangapi ambao tunalipa token? Siku hizi shilingi 1000 unapewa token ngapi? Mimi napewa 1000, napewa 32 tokens. Na wewe? Kitambo tulikuwa tunaweka shilingi 1000 unapewa token nyingi sana. Hii serikali imeweza kufinya mpaka unapata kwamba tunapewa token kidogo na zile token unakuta zinaisha haraka. Sijui wamefanyaje hizi mambo ya tokens, sijui wamefanyaje. Sasa hayo mambo ambayo yameweza kupanda bidhaa za msingi ndizo zinafanya wananchi wanakasirika, hata wanaondoka kwenye mikutano ya Rais William Ruto. Angalia masuala kama vile kodi ya ushuru mpya, aswa kupitia kwa miswada ya fedha, wananchi wameweza kuumia sana kuliko hapo kitambo, na ndio unapata kwamba wananchi wanafanya nini? Wanaondoka kwenye mikutano ya rais kwa sababu maisha yamekaa magumu kuzidi hapo awali, mishahara na ajira zikiwa hazijaweza kuongezeka, makampuni mengine yameweza kufunga kutoka kwa taifa letu la Kenya. Maisha yanazidi kukaa magumu, na ndio maana wananchi waliweza kuamua wakatoka kwenye mikutano ya Rais William Ruto. Namba 2 ni kodi nyingi na mzigo wa kiuchumi. Unapaswa kuelewa kwamba serikali ya Bwana Ruto iliweza kuongeza na kuanzisha kodi nyingi ili kukusanya mapato na kulipa madeni, madeni ambayo hatujui iwapo yanapungua, kwa sababu mnaelewa kipindi cha Gen Z vijana waliandamana wakitaka waweze kufanyiwa total ya deni ambalo Kenya yetu iko nalo, ili tuweze kuona je, ni kiasi kipi ambacho tunalipa na je, ni kiasi kipi ambacho tunakopa, kwa sababu hatujui deni letu limefika wapi. Hawa viongozi unajua wanaweza wakakopa pesa wajiwekee kwenye akaunti zao na waseme kwamba walikopa wakafanyia maendeleo. Sasa haya mambo ndiyo yanafanya wananchi wanaondoka kwenye mikutano ya Bwana Ruto, na wafanyabiashara wadogo, wafanyakazi na wafanyakazi wa tabaka la chini, na wakati wanahisi kwamba wamebanwa kupita kiasi. Hayo ndiyo yanafanya wananchi wanakasirika na Rais William Ruto. Angalia kama ilikuwa ni wapi huko. Kuna mahala ambapo William Ruto aliweza, serikali yake iliweza kubomolea wananchi manyumba juzi, pamoja na vibanda vya mahala ambapo wanafanyia kazi za kuchumia riziki. Wananchi walikasirika, na mambo kama haya hayawezi yakafurahisha wananchi wanateswa alafu wafike kwenye mikutano ya rais, haiwezekani. Namba 3, unapaswa kuelewa kwamba kuna hasira za vijana na ukosefu wa ajira. Hawa vijana wanapewa shilingi 500, 1000 waende kumsikiliza William Ruto, si ndio? Lakini hebu jiulize, hiyo shilingi 1000 au hizo shilingi 500 zikiisha, kesho atatoa wapi kibarua alishe familia? Hii serikali iliweza kutuahidi kwamba itatupea kazi, Itaangalia maslahi ya wananchi. Hayo maslahi hayajaweza kuangaliwa haswa kama vile kupewa ajira vijana, haswa wale vijana wa Gen Z wanakabiliwa na ukosefu mkubwa wa ajira. Watu hapa nje wako na diploma, wako na degree, wako na certificate, wako na masters, wako na nini nyingi hapa nje, lakini hakuna kazi. Bachelors, hakuna kazi. Na hii serikali iliingia mamlakani ikiwa imeahidi vijana kwamba tutawapea kazi, la msingi tu tuajiri, mambo yatakuwa bomba kabisa tukiingia madarakani. Mwisho, ninafikiri kwamba haya mambo ya ukatili ambao unaendelea Nairobi, haswa wa polisi, na ukatili ambao unaendelea katika taifa letu la Kenya, haswa kwenye masuala ya haki za binadamu, yanachochea wananchi mpaka wanakata tamaa na William Ruto. Mnakumbuka wakati wa maandamano kulikuweko na vifo, majeruhi, kukamatwa na madai ya utekaji nyara. Kile kipindi ndio tulikuwa tunasikia William Ruto akiambia polisi, piga wananchi kwenye miguu, piga wananchi risasi kwenye miguu. Tukasikia mbunge mwingine sijui anaitwa na huyu mbunge wa Belgut Nelson Koech akiambia polisi kwamba piga ua. Murkomen naye akiambia wananchi, akiambia polisi kwamba ua mtu yeyote mwenye atakuja kwenye kituo cha polisi. Mambo kama haya, unajua wananchi wakikumbuka hawajasahau. And by the way, kanda kama hii ambayo hii wananchi wanapaswa kuicheza kila siku kila siku kila siku ili 2027 wananchi wasisahau. Lakini mnakumbuka viongozi wetu wakinena hivi.
Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini.
Tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi. Mtu yoyote.
Nataka niseme na nishukuru Rais William Samoei Ruto. Wakati jana umesema shoot but do not kill. I want to repeat it here. In fact, shoot and kill.
As long as they don't shoot people in the legs.
No, I think shooting in the leg is not shooting, it's called immobilizing.
So at one point, police to shoot protesters in the legs. Surely live fire is not something that should be used in protest. Do you regret those comments?
I don't regret those comments at all, because the law allows the police to use force.
Sasa mambo kama hayo ya ukatili wa polisi, ukatili wa viongozi kuamuru polisi waweze kuwaua wananchi, na vile vile masuala ya haki, hakuna familia ambayo imeweza kupata haki kutokana na wale ambao waliweza kuuawa kipindi cha kampeni au kipindi cha maandamano. Sasa mambo kama haya unakuta kwamba yanawavunja wananchi wengi moyo, mpaka wanakuta sometimes wakienda kwenye hii mikutano ya William Ruto, licha kwamba wamelipwa, wanaenda pale wanakumbuka, ah, si huyu mtu ndiye aliweza kuwaua Gen Z, nakuta kwamba wanaondoka. Na mwisho kuna haya maswala ya hisia za ahadi kuvunjwa. William Ruto aliingia madarakani kupitia kwamba yeye ni rais wa hasla, rais wa wananchi wa tabaka la pale chini, lakini ukiweza kuangalia huyu mtu, pesa zinapotea, pesa zinatumika vibaya. Kama sasa hivi nimeweza kusoma mahali ambapo wameweza kuandika kwamba sijui William Ruto tena ameweza kuomba Treasury imuongeze pesa ambazo atafanya nini, ambazo wacha uone nikusomee mahali fulani ambapo sijui niliona wapi kule, akiwa anaomba pesa ziweze kuongezwa, eti kwamba iwapo wapo na function State House wanatumia shilingi milioni 100 na siku moja. Kama wako na function wanatumia shilingi milioni 100 na. Najua mimi sijawahi danganya mpenzi mtazamaji. Business Insider Kenya inasema kwamba the State House controller has requested additional funds after spending 11 billion of the allocated budget. Katika bajeti iliyopita walipewa 11 billion State House, lakini hizo 11 billion zimeisha na bado hatujafika mwezi wa sita. Hata wewe nyumbani kipindi ambapo umepokea mshahara lazima upige kabajeti kako. Lakini unaona hii serikali ya William Ruto inapiwa budget ikapewa 11 billion zimeisha. Tena wanaomba pesa zingine. Wanasema kwamba he revealed that on average 123 million is spent per day per function. Tuko na Kenya hapa kweli? Kipindi ambapo 123 million spent per function. Wakienda tuseme Nairobi, wakienda kuambia wananchi kupiga kampeni, kama sasa hivi kampeni hazijaanza wanatumia 123 million. Alafu unasema tuko na Kenya? Bana, watu kama hao waenda Sugoi.